Siku moja Abdul Malik ibn Marwan alikwenda Madina, alikuwa anakwenda haji taban, akapita Madina al-Munawwara. Asubuhi alipoamka akamtuma mfanyakazi wake anaitwa Maisara, akamwambia Maisara, nenda msikitini kwa Mtume, Masjid Nabawi, kamtizame muhadithi yoyote katika mashekhe, mwambie aje atupe hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisara akatoka akaenda msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatizama halakat zilizokuwemo, akaona halaka moja ina mtu mzima hivi kama miaka 60 na, akamwita kwa kutumia kidole chake. Yule mzee akaendelea tu na kusomesha, akamwambia ant ala tara annani ushiru ilaik, wewe huoni kwamba mimi nakupa ishara? Akamwambia tushiru ilayya ana, unanitaka mimi? Akamwambia ndio. Unasemaje? Ma hajatuk? Anasema amiri anakuita, khalifa anakuita, Abdul Malik ibn Marwan, Bani Umayya. Ameamka amesema nabtaghi lahu muhaddithahu liyuhaddithahu, anataka mtu akamzungumzishe akampe hadithi. Yule bwana akasema lastu bimuhaddithihi, mimi sio mzungumzaji wake. Kamwambia hivyo. Yule mjibu kiongozi huyu, katumwa na kiongozi. Kenda yule kapeleka salamu kama alivyozipokea. Nimemkuta mtu mzima anasomesha, nimemwambia unaitwa, kanijibu yeye kwamba yeye si mzungumzaji wake wala si muhadithi wako. Amiri akashtuka, yuko vipi? Yuko hivi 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 hivi. Akasema dhaka Said ibn al-Musayyib, ya laitahu lam tukallimuhu wa lam ta'tihi. Amiri anasema nishamjua huyo, huyo anaitwa Said ibn al-Musayyib, natamani usingeenda wala usingeongea naye huyo, hatokuja. Amiri alikuwa na watoto wake wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Wale watoto wakashtuka, man hadha alladhi yamtani'u an ya'ti amira almu'minin, ni nani huyu anajifanya hataki kuja, anaitwa na amira almu'minin? Mtu ambaye khada'at lahu riqab, majusi, mayahudi, manasara wote wako chini yake, wako chini ya amri yake, anaitwa huyo, anakataa kuja, ni nani huyo? Yule kakake akamwambia tulia, tulia, huyu ndo yule yule ambaye babako alienda kumposea kakako Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, binti yake. Huyu mzee ana binti, tulienda kuposa tena, babako alienda kuposa na kamnyima, hajamuozesha. Yani Said ibn al-Musayyib binti yake kaposwa na Abdul Malik ibn Marwan kwa ajili ya mwanawe nani? Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Na watoto wote walikuwa makhalifa maamir, Hisham na Walid ibn Abdul Malik na Sulaiman ibn Abdul Malik, wote hao watoto na baba yao. Na Umar ibn Abdul Aziz alikuwa shemegi yao ambaye alikuwa ni ami yake Abdul Malik ibn Marwan. Huyu sio hivyo tu, binti yake ametakiwa kuozeshwa Walid ibn Abdul Malik, kakataa. Yule kijana akauliza, ikiwa kakataa kumuozesha prince Waliyul Ahad binti yake, ina maana kulikuwa kuna mwanamume gani mwingine bora kiachia prince huyu? Maanake mwanamke huyu anachukuliwa kwenda katika baiti al-khilafa, baadaye itakuwa princess, na baada ya muda pengine itakuwa ndo mke wa amir. Kuna mambo makubwa zaidi ya hayo katika ya kidunia. Lakini Said ibn al-Musayyib kakataa. Anamwambia yule mtumishi wake, mwambie Abdul Malik ibn Marwan, inna almasjida, hakika hu msikiti, muttasi'un, ni mpana, kuna sehemu na ya yeye kama anataka kuja kukaa pamoja nasi kusoma, mwambie aje, liyahdhur. Wa inna alhaditha yu'ta ilayhi wala ya'ti, na hizo hadithi anazozitaka yeye zinafuatwa, hazimfuati mtu.
Elimu inatafutwa, haimtafuti mtu. Ni nasaha nzuri, wala hajatukana kwamba tafuta elimu, sio elimu inakutafuta wewe. Usitumie cheo chako vibaya. Said ibn al-Musayyib yuko nyumbani kwake na wanafunzi wake, anaye miongoni mwa wanafunzi wake wengi mmoja huyo nitakupa habari yake, lakini huku anamjibu yule mwanawe, anamwambia kamuozesha nani sasa? Anamwambia kamuozeshe tu kijana mmoja miongoni mwa wanafunzi wake, basi ndo kampa mtoto wake, kamnyima Prince Al-Walid ibn Abdul Malik. Ilikuwaje? Akampa sasa habari zake. Wakati anasomesha vijana wake Said ibn al-Musayyib, kuna kijana wake mmoja ameghibu muda mrefu, hayupo katika darsa, mpaka alipokuja akamwambia ulikuwa wapi? Akamwambia tuufiyat zawjati fanshaghaltu bijanazatiha wa dafniha, mke wangu alifariki, ndio maana mkawa hamnioni muda mrefu, nimeshughulika, nimemzika, huzuni kubwa alikuwa nayo, niko peke, sina mke sasa hivi, ndio maana muda hunioni, lakini sasa nimerudi kama kawaida. Baadaye asema tukimaliza darsa watu wameondoka, akaniambia hal fakkarta fi zawaji maratan thania, ushafikiria kuhusu kuoa tena mke mwingine? Kijana akajibu wa man yuzawijuni, unafikiri Said ibn kuoa ni kitu rahisi? Hawa watu tuliokuwa nao sasa hivi nani atakubali? Laqad nasha'tu yatiman baina nnas, watu wote wananijua mimi mwenyewe nimekulia yatima, sina wazazi na sina kitu, sina hata mahari ya kuoa tena, nani ataniozesha? Akasema ana afal. Ile Said bin Musayyib, ana afal, mimi nitakuozesha. Yule kama kapata shock yule mwanafunzi, ant, wewe unaniozesha? Ana alladhi la amliku illa dirhamaini au thalatha, mimi hela zangu akaunti yangu dirham mbili au tatu, unaenda kuniozesha? Ana uzawijuka bidirhamaini, takuozesha binti yangu. Ukumbuke yule aliyetakwa kwa prince, nasema nitakuozesha mahari yake dirham mbili. Hajakaa sawa mwanafunzi akiitwa Abu Wadaa, hajakaa sawa mwalimu akawaita wanafunzi wengine, njoni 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 njoni, halumu halumu, kuna nini? Nasema nikamkuta, anasema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, khutba ya ndoa. Anasema kisha akaniozesha pale pale mahari yake dirham mbili ambazo sinazo, nimemtajia tu. Akanambia nishakuozesha, nenda zako. Yule bwana anasema siku ile nilikuwa nimefunga kwa furaha na shock niliyopata nikasahau kama nimefunga. Hivi kweli mtu anaweza akasahau leo kama amefunga? Kukaa unakaa kimtego mtego, alafu usahau kama umefunga, yani mpaka chakula umesahau. Basi yeye alisahau, akaingia nyumbani kwake, akawasha kibatari chake, akaandaa futari yake. Anasema futari yangu ilikuwa mkate mkavu basi na mafuta ya zeti. Nataka kufutari, baadaye kidogo nasikia mlango unagongwa. Nikauliza man bilbab, nani yuko mlangoni? Nikasikia Said. Anasema akili yangu ikazunguka kwa Saidi wote. Saidi nani huyu? Unajua Saidi wanakuwa wengi mara nyingi. Saidi nani huyu anakuja sasa hivi? Anasema nikafikiria kila Saidi isipokuwa Said ibn al-Musayyib. Sikufikiria kama ndo yeye, kumbe alikuwa yeye. Kaja mpaka nyumbani. Nikafungua mlango nikamwambia, ya sheikhi, halla arsalta ilayya rasulan hatta atik, mbona umekuja wewe, si ungemtuma mtu tu mimi nikaja mimi? Akasema anta ahaqu an yu'ta ilaika alyawm, wewe siku ya leo una haki, sisi ndo tuje kwako. Na hivyo ndivyo wanavyoambiwa bwana harusi. Unajua hata kama umemwalika mheshimiwa rais siku ile, basi anakuheshimu kwa siku ile sana, anakukadimisha, anakuambia hongera, unaona anakupa wewe nini? Kwa sababu wewe ndo nani anakuwa ile protocol, wewe ndo pale umetukusanya sisi sote.
Sote tumekuja kwa ajili yako. Kamwambia anta ahaqu ayuta ilaika leo, mimi na haki ya kuja kwako leo. Umefuata nini? Aambia nimeona umekaa muda mrefu bila mke, na mke tushakuozesha yule kishakuwa mkeo. Kwa hiyo nimeona leo usilale bila kuwa na mke wako. Akaondoka kidogo, kama huyu hapa mke wako, yuko nyuma yake mgongo wake, huyu hapa mke wako, nimeshakuletea leo. Hana haki tena kukaa kule. Ushamuoa, lakini mimi hela sijatoa. Amna, utatoa baadaye. Huyu hapa mke. Anasema nikamwona mwanamke mzuri mrembo kiasi, kwa sababu maamiri hawatafuti wake wabaya wabaya. Anakwenda mwendo wa haya, anasema nilivyomuingiza ndani ya nyumba, kwa ile haya ya mazingira ya nyumba yangu na kile kibatari changu na ile futari niloiweka pale ninataka kula, basi nilitaka kukizima kile kibatari isionekane ile futari yangu, aibu. Anasema binti kaingia ndani, kataka kuanguka kwa haya, kataka kuanguka. Anasema baadaye akafunga mlango akaondoka, akatuacha mimi na mke wangu. Nikaenda nikamwambia majirani, jamani, nimeoa leo, nimeoa, njoni angalau mkaeni na mke wangu kidogo mumpe muanasa. Kasema kikasikia kimama kimoja kikongwe kaniambia, umemoa nani? Maana wewe mwenyewe huna kitu kweli, utaoa wapi? Umemoa nani? Sasa nimemoa binti yake Said bin Musayyib. Anasema una akili wewe? Uko sawa wewe, lakini unajua unachokisema? Anasema kweli. Watu wakaja nyumbani, kweli, kweli kweli kampata binti ya Said bin Musayyib, princess yule alikuwa kweli kaozeshwa yeye. Wakikuona na wewe mke wako nakuuliza ilikuwa kuwaje ukampata? La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum. Hadithi hii ni tamu, sijui niwamalizie. Kwa nini mnapenda hadithi hizo hapo? Abu Wadaa anasema nikaondoka nikaenda kwa mamangu mzazi, sina baba, alikuwa yatima. Mama, nimemwoa binti ya Said ibn Musayyib. Asema ra'suka ala ra'si haramun, mimi na wewe usiniambie kitu chochote, haramun hata ati, niache kwanza nije nimshughulikie mke wako, yani nimpambe, nimfanyie maandalizi, usifanye kitu chochote. Akaja mamake akamwandaa mke wake. Siku ya pili anasema nimeenda zangu darsa, watu wote baadaye darsa wanaondoka, mimi akaniambia usiondoke. Baadaye watu wameondoka, akaniuliza yule bi harusi umempata vipi? Anauliza kuhusu maisha ya, akaambia alhamdulillah, kama vile anavyopata sadiq yanayomridhisha miongoni mwa mambo anayoyataraji na kuyatamani, yuko sawa kabisa, yani fantastic. Akaambia basi fungua chini ya zulia hapo, chini ya msala, fungua hapo, kuna kitu hapo, chukua. Kafungua, kukawa kuna fuko la hela. Akaambia chukua hizo, katumie na mke wako, zikisha niambie. Yani mke umepewa na pesa pia za kutumia unapewa. Ingekuwa wewe ungesemaje? Wajinga ndo waliwao. Yani kanipa binti yake na hela juu, na bado ukai vizuri na mtoto wa watu. Wallahi akhera kutakuwa na hisabu ngumu. Watu wanapendwa, wanapewa watoto wa watu na biashara wanafunguliwa na hela na nini, na bado wanawaibia wakwe zao na bado wanawatesa wake zao. Mtihani mkubwa. Wailu lilmutaffifin. Said ibn Musayyib anajua situation na hali za mkwewe. Enyi wakwe mliokuwa mna pesa, wapeni wakwe zenu Hela hizo, wapeni neema ambazo Allah amekupeni. Said ibn al-Musayyib akaja akaulizwa swali, ilikuwa kuwaje wewe ukenda ukamwozesha yule binti yako aliyetakwa kwenda kuwa princess, ukamkataa kijana wa amir ukampa huyu? Asema inna mustaqbala ibnati amanatun ala unuqi, tambueni, tambueni kwamba huyu binti yangu mimi ni amana juu ya shingo yangu, mimi ni masul kuhusu future yake, maisha yake, kuharibikiwa kwake, kutengekiwa kwake, mimi ni masul. Lazima niangalie hayo napomwozesha. Nimemfikiria binti yangu leo yuko katika kasri ya Bani Umayya, kulia kuna makhadam, kushoto kuna makhadam, kila pahala anatoa amri yeye tu akisikilizwa. Si kwamba usiende ukakaa katika kasri, lakini nimemchelea fitna hizi, hatoziweza huyu, dini yake itakwenda kubadilika huyu, ataharibikiwa huyu, na kesho baadaye pengine yeye ndo kiongozi mkuu, mumewe yeye ndo mke. Nilifikiria yote hayo, nikaifikiria dini yake, nikaona hapana, nikamtafute mtu ambaye atamhifadhia dini yake, ataichunga dini yake, atakuwa kufu katika masala hayo. Sisi leo hatufikirii hayo, sisi leo hatuyazingatii hayo. Ndio maana matatizo yetu na maswali yetu yanakosa majibu na solution.